Baraza la madiwani hapa katika halmashauri ya wilaya ya Chemba hii leo limeketi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba linajadili masuala mbalimbali katika kikao cha kawaida. Katika baraza hili kamati mbalimbali ziliweza kuwasilisha mawasilisho yake na kuweza kujadiliwa, lakini kubwa zaidi lililoibuka katika baraza hili na kuibua hisia za madiwani pamoja na viongozi ni pale lilipokuja swala la ujenzi wa shule ya sekondari Churuku kuto kukamilika, na hapa baraza linaweza kutoa ufafanuzi zaidi.
Barua hii inaambatanisha taarifa ya ukaguzi ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Churuku kwa gharama ya shilingi milioni 470. Taarifa iko tayari kujadiliwa na kutolea maamuzi.
Hatutaoneana huruma na hatutaonea mtu. Ukienda vibaya na sisi tunakwenda hivi hivyo ulivyokwenda.
Cha kusikitisha, ujenzi huo ulijaa changamoto nyingi, ikiwemo kufanya overestimation ambao ulifanya na wataalamu wetu, lakini pili, kuendesha ule mradi, kutekeleza ule mradi bila kufuata taratibu zote ambazo ni miongozo ambayo ipo ya serikali imeweka katika sheria ya fedha za serikali za mitaa, kwa mfano kutumia taratibu za manunuzi, kutumia BOQ katika ujenzi, pamoja na kufuata taratibu katika kupata mafundi na mambo mengine mengi. Katika ukaguzi huo tulibaini ukiukwaji wa taratibu mbalimbali ikiwemo kuto kufuata taratibu za manunuzi, mhandisi wa ujenzi kuto kufuata taratibu za usimamizi wa ujenzi. Kwa hiyo leo kwa kauli moja baraza limechukua hatua na limeweza kuwasimamisha kazi watumishi wawili wa halmashauri kwa ajili ya kupisha uchunguzi ili taratibu nyingine za kiutumishi zifuatwe, ambaye ni kaimu mkuu wa idara ya manunuzi Bi Margaret Kaiza pamoja na technician Bwana Saidi Chome ambao kwa pamoja ndio walikuwa wakisimamia. Lakini pia vile vile baraza limeenda mbali zaidi na kuomba na vyombo vingine na vyenyewe viweze kuingilia kati ikiwemo TAKUKURU ili kuona kwa upana namna gani taratibu zilikiukwa katika usimamizi wa fedha za serikali.
Mfumo wa maji ya kunawia haujatengenezwa kabisa. Matenki mawili ya maji ambayo yanatakiwa yavune maji kutoka kwenye majengo yale yote hayajawekwa, na ule mfumo wa kuvunia maji moja kwa moja haujawekwa. Shule ya sekondari Churuku ina watoto wanasoma mpaka sasa. Madarasa yaliyokamilika ni manne ambayo yamewekewa madawati yote manne na ndio yanayotumika hayo manne. Haya mengine hayajawekewa vioo wala hayatumiki, na finishing yake bado haijaisha wala milango haijawekwa.
Ilikuwa ni madarasa mangapi?
Manne.
Katika hatua nyingine, baraza hili la madiwani limeweza kujadili namna ambavyo halmashauri imekuwa ikipoteza mapato kwa muda mrefu, jambo ambalo lilisukuma kaimu katibu tawala mkoa kuweza kuja na suluhisho ambalo litasaidia ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri usiweze kupotea kama ambavyo kwa sasa fedha nyingi zimekuwa zikipotea.
Tunategemea kuanzia mwezi wa 3 tarehe 30 mifumo yetu ya ukusanyaji wa mapato inabadilika. Sasa hivi kuna mfumo unaitwa Tausi, huo ni maalum kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Hata ukata leseni, kila mtu ataingia kwenye mfumo, ataingia mwenyewe, atakata mwenyewe, atapewa control number, atalipa mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hakutakuwa na ile biashara ya kufuatana.
Lakini kuna mfumo mpya ambao tunatarajia utaanza hivi karibuni, ambao mafunzo yataanza, mfumo wa Tausi. Huu ukianza kwa maelekezo ambayo tuliyapata awali na mafunzo yakija yakipatikana, nadhani itakuwa suluhisho la upotevu wa fedha ambayo inatokana na ukusanyaji wa mapato kwa watendaji na wale vijana ambao tumeweka kwenye mageti, utakuwa ni sahihi zaidi.
Inaelezwa kuwa lengo la baraza hili la madiwani lililoketi hii leo katika kutoa maamuzi si katika hali ya kumkomoa mtu yoyote, bali ni katika kufuata utaratibu na sheria ili viongozi waweze kutambua nafasi zao wawapo katika majukumu. Kutoka hapa wilayani Chemba, mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Habari.